Kwa hii garden, beba aje wewe, mimi sijui hizo stories zenu.
My love.
Hebu niacheni. Eh.
Ati babe.
Don alisema hii garden ni private bwana.
Na mbona wanakuita babe?
Beba aje sasa mimi huyu ni nani? Mimi nakujua.
Babe,
Ati babe.
Tufia kuwa.
babe, umenisahau hadi niko na boli yako.
Nasulu
Mimi nishaipeana boy.
Na uliniambia I'm the only one.
Eh, wewe mimi sikujui wewe. Don alisema hii garden ni private, wewe umeweza kujaza watu.
umjui?
Huyu ni nani?
Na mbona wanakuita babe?
Mimi simjui. Ati babe. Ah bwana, hebu wewe.
Oh dem. Najua ni bibi yako lakini pia mimi namtaka, ni kazini yangu.
Wewe hutaki yeye, unataka pete.
Both. Nataka hiyo pete.
Unataka pete, unataka pete.
Hiyo pete kuna vitu inamaanisha bro.
Unataka pete. Unaona?
Sasa unaona?
Unataka pete juu ya
Acha nikuambie Rashid. Hapa tunaweza saidiana. Mi last time si nilikusaidia ama sikukusaidia? Tuonge tu kweli, si nilikusaidia? Muni ukiniambia tu Don ni nani, nijue tu Don ni nani kwanza. Nikishajua Don ni nani na tuone venye itakuwa. Tunaweza saidiana bro. Hiyo church nipele hata tu kama tunaweza enda penye hiyo church iko. Tunasaidiana penye hiyo church iko. Tunaweza saidiana manze.
vitu zingine hauwezi.
Tunaweza saidiana. Mi ndo nakuambia. Sasa kama hutaki kunisikia na hata nisikia.
Vitu zingine Collo. Eh?
Sasa na hata nisaidie kama huwezi nisikia.
Wewe utanisaidia?
Yes. Hello, hello beautiful people. This is a wonderful day. Nasemanga shukran kila wakati. Before nianze, leo I think niko mapema. Kama anaweza mulika pale penye Baba Onyango anasimamanga. Leo I think nimekuja mapema. Leo nimekuja mapema. Sitaki oh, you are late. You are leo nimeamua acha nijilete tu mapema. Akikuja nipate kama niko already niko in. Nashukurungi tu kila wakati. Before niongee sana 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 na kiherehere zangu, acha niombe. Father, in the mighty name of our Lord Jesus Christ, oh Lord, we thank you for this wonderful time. We thank you for this great family. We thank you for this great opportunity, O glory God. In everything that we are going through, let you be with me, protect me, and guide me, Jehovah Jireh, because you're wonderful and marvelous. So glory God. Heal my wounded and broken spirit, guide me, protect me. For I do pray, trusting, believe in Jesus' name. Amen. Wherever you are, just say amen as we go on with this mission. Yes, so yesterday niliambiwa ni not yesterday. In the morning, I heard a sound like ikiniambia nikuje huku. I don't know why tumerudisha huku because jana nilishamalizana na kitu yote ilikuwa inataka kufanyika hapa. I think I did my level of best. I think I tried to strike at the right time because niliambiwa strike at the right time, when the right time will come you'll know. So mi nilifikiria that's the right time, so I don't know if it is wrong or right. He will tell me kama nilikuja on the right time ama sikuja on the right time, because mimi nakwambia kwanza pastor alitoka mbio. Huyo pastor alikimbia mbio sijaona kwa maisha yangu. My God. Na kuna msichana mwingine kato mtoi pia alikimbia. Sijui hata walienda, mi walipotelea kwa barabara. Sijui walipotelelea aje, sijui. Hey. So the first thing nimefika hapa, nimeshakaa hapa by the way karibu like 20 minutes. I guess I'm not late. Nimeshakaa hapa like 20 minutes, yeah. Kingoja tu Baba Onyango. But nashukuringi tu kila wakati. Guys, keep on praying for us. Keep on praying for this family. Mi nawapenda tu sana by the way. I love you so much because you keep me going. You keep me. You are great people, and may you never lack in your families. May you never amswai kosa. Mungu azidi kuwabariki na kuwapea neema. Those who are always talking about us, keep on. Thank you so much. Mnatupa motisha. Yes. Mnatupatia motisha. You give us hopes na Mungu azidi tu kuwabariki. Yeah. Kuna wenye walikuwa wanasema ati mara sijui nini, oh Collo sijui, oh wewe ni kichwa ngumu, Collo sijui amefanyanga nini. I do appreciate juu hizo vitu mnaniambia ndio mimi zinani keep on. Zinafanya yes, mtu akiniambia makosa yangu, hiyo makosa yangu inanifanya niwe makini next time nikitaka nikifanya kitu. Yeah, makosa yangu inafanya niwe makini next time nikifanya kitu. Na huwa nashukuru, I do appreciate so much for your love by the way. Keep on praying for this family. Na issue once solved and once aired out and you find solution kiwewe, actually you'll go far. We are always being told that don't rush into things. My dad once said that usirush, be keen, listen, listen, be wise. Don't just Usiingilie tu maneno kwa hivi hivi. Yeah, be wise in everything that you are doing. Ndio maana mimi huwa nachukua fursa yangu na take time and listen to what someone say, then I digest it, then I wait. I wait. Ndio maana mimi nasemaga hakuna siku utanipata kwa shida nikose kukuwa na solution, kwa sababu I know the way we will handle it. If someone out there is thinking that Collo is going to do this, Collo is going to do this, no, you are wrong, my friend. You don't know me, I don't know you, but we keep on going. Mi huwa nawashukuru tu sana. Saizi mimi nimepatiwa mission nitafute sijui nani, Baba Onyango anataka kujua ukweli, who is behind all this, mwenye ameiba kazini yangu, who is behind all hizi vitu zote zinafanyika. And that's what I'm focused in. Alinitoa huko ushago akaniambia nikuje hapa. Yes, alinitoa ushago, siwezi kataa. Some of you hapa ndo alinitumia fare. Sikukuwa nayo. Yeah, yes. Mimi sikukuwa sina. Ka sina sina. Sasa nitasema niko no, sina sina. Sina the way I'm surviving saizi. Some of wengine wenyewe ndo wanajua. Mungu ndiye anajua. Na I live with the grace of God because mimi sa kazi yangu ni kufanya missions. Sina job, mimi sina kazi. I said anybody mwenye anaweza nipatia kazi, namba yangu iko tu hapo chini. Hii namba hii ndio ni namba yangu. Anybody can call it, anybody can text it. You are free. My enemy, my friend, hata kama ni enemy yangu, kuja inbox nitusi venye nataka. Mungu ndiye atakubariki hiyo matusi yako. Kama matusi na inafanya mtu abarikiwe, atakubariki. Kama appreciation yake inafanya mtu abarikiwe, you will be blessed so much. Appreciation yake inafanya mtu abarikiwe, and I think through that I'm the guy I am now.
And you are late. Again.
I'm late. Hey, hey, si, nimekuja huku nimeshakaa hapa 20 minutes huku kuanga.
20 minutes. I told you to meet an hour ago.
Si, but nimekuja sijapata kama huko.
Go check on your time. There is something messing with it. You have only been here for 10 minutes, not even 20.
10 minutes. Nimeangalia, imagine ilikuwa ni 20.
And that's why I'm telling you, go and check your time.
Yes.
The important thing is that you are here. Although I cannot say that you are that totally late. I gave you an arrival time, knowing that you wouldn't reach here at the exact time. Whatever we want to do, we want to solve the issues that are coming up.
Yes.
Bit by bit, we want to know the source of the problems that are costing us today. We want to know who is behind all this. Because the person was too bright, wise, enough to make sure that there were no strings attached. There was no way you can track him down. That is not going to be easy.
Yes.
That young boy is manipulated, same to your cousin. They know. Actually, he knows. It is true that he was about to get married. I told you that.
Yes.
The wife, pregnant. But due to the manipulation, he did not know whatever he was doing. His eyes were closed.
Is that lady his wife?
To be.
So it is true that lady is his ni bibi yake.
She does not know how to express it. She is carrying a child. She is tired, stressed. You might not see her reaction to be convincing, but you might understand. You could have understood if you were in the same condition. I want you to go and find out whatever is going on here.
Yes.
You want to get to the bottom of all this. There is someone who is messing up with us.
Yes.
And they are being smart about it. In the sense of they know that my vessel is at stake. They know that it is being possessed by darkness. They want to use that advantage against me, against us.
If they manage, we are going to begin where we started.
Hey, hey, hapana, mimi siwezi taka kurudi huko nyuma. Dad, mimi siwezi taka kurudi huko nyuma penye tumetoka. Kuingia ndani ya maji deep.
No one wants to.
Hey, mimi sitaki. Riswa. Tufia kwa.
No one wants to.
Yes.
We do not know what they really want. But it is obvious nowadays that they have always wanted one thing: power. You can only add up to power to opposite forces,
Yes.
which means if they are darkness, they would need a speck of light so that they can be indestructible to even light itself.
Yes.
That is for sure. We have squared that down. So we need to find out the main cause of it. Who is behind it?
Yes, Dad.
Who wants all this to be happening? They are there. He is wondering what happened to him. He is confused. Be easy. Go speak to him. Find out what they really want.
Yes.
Be wise about this.
Yes, Dad. Promise you I'm going to be wise.
Am I clear?
Yes, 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 you are clear, sir. Yes, sir.
Go find him.
Go find him. Find him. Na mtu nakuja kufind ako wapi? Rashid. Rashid. Ona.
Achana tu na mimi.
Eh?
Achana tu na mimi.
Sasa kama kwanza tuongee. Sasa niacha na wewe ukienda huko kwa Bushe.
Tulimalizana jana.
Eh?
Tulimalizana jana.
Tulimalizana aje?
Tulishapata chenye ulikuwa unataka.
Nimepata nini? Hiyo pete umeshanipatia? Wewe ushapata hiyo pete?
Achana tu na mimi.
Sasa niachana na wewe.
Ah. Achana na mimi. Achana na mimi, sawa? Achana tu na ah.
Ona.
Achana na mimi. Achana na mimi.
Si ungoje tuongee. Sasa niachane na wewe itakusaidia.
Ah, wewe sasa unataka nini? Unataka nini?
Eh?
Unataka nini? Wewe unataka nini sasa?
Sukam tuongee.
Wewe unajua hiyo ndio ulikuwa unataka. Sasa ulishapata.
Nimi
Enda utafute sister yako akupatie wewe mwenye ulikuwa unaita sister yako. Ah, hebu
sasa hata mi ndo natafuta. Si yeye hata yeye ndo natafuta ama.
unataka aje? Sasa unanifuata nini?
Si yeye ndo namtafuta.
Nani?
Wewe mwenyewe unasema sister yangu.
Oe, achana tu na mimi. Achana, unaona, hebu achana tu na mimi.
Sasa hapo unafanya nini hapa sasa peke yako?
Inakuhusu?
Hainihusu lakini si ungoje kwanza tusikizane.
Hebu achana na mimi. Achana na mimi. Achana na mimi. Achana na mimi Collo bana. Shida yako ni gani? Si mimi nilikuwa tu hapa sawa. Hebu achana na mimi.
Si ungoje basi tuongee.
Ah ah.
Ona Rashid, acha tuongee, acha hizo.
Achana na mimi bana.
Wacha tuongee bana wewe.
Tunaongea nini? Tunaongea?
Tunaweza saidiana.
Ah ah.
Nataka kukusaidia pia unaweza nisaidia upate sister yangu.
Ulinisaidia jana, ati jana. Ulinisaidia lakini jana ukakuja hapa na ukapata nafanya harusi, ukaharibu. Mimi maisha yangu iko sawa. We, unajua sikuelewi.
Hii harusi si worth it.
Si ati story ni harusi ni worth it.
Hii harusi si worth it.
Si harusi ni worth it. Mimi si ndo najua harusi ni worth it.
Na mimi si ndo nakwambia harusi si worth it.
Wewe umejua aje niko hapa tena?
Si mimi ndo nakwambia harusi si worth it, ndio maana nimejua hapa penye huko.
Si niliwacha jana mnanifuata. Mimi niliwacha jana. Ah, ule bwana, kwani unataka tukimbizane mpaka saa ngapi shwali? Ah.
Ona.
Hebu ngoja nikae mahali mimi nakaanga. Unataka aje na mimi?
Suka basi hapa tu kwa sababu mimi siwezi kaa hapo.
Hapa ndo niliambiwa nikaange.
Na nilikwambia ukaange hapo. Sasa unataka mimi nikuje nikae penye uliambiwa ukaange?
Siwezi kaa karibu na wewe kwanza. Sijamaliza kenye nilikuwa nafanya. Wewe umekuja hapa kunikatizia.
Maliza basi alafu tuongee.
Wacha niendelee nayo. Hebu achana na mimi.
Maliza basi alafu tuongee.
Wacha kunifuata fuata. Ah.
We maliza alafu tuongee.
Wacha kunifuata fuata. Wacha kunifuata fuata.
Su nisikize.
Si wacha kunifuata fuata.
Mimi nimekuja kukusaidia bro, alafu unaweza nisaidia. Si nimekuja kukusaidia pia unisaidie.
Wewe unataka kunisaidia aje? Achana na mimi.
Nataka kukusaidia bro.
Unataka kunisaidia aje?
Nataka kukusaidia.
Unataka kunisaidia aje?
Mimi nikujanga kwa maisha yako, sinakujanga kukusaidia ama nakujanga kukuharibia maisha. So
Ulishaniharibia harusi jana, nilikuwa naoa.
hii harusi si worth it.
Yaani kichwa yako.
Si mimi ndo nakuambia harusi si worth it.
Wewe unajuaje? Wewe kwani wewe unajuaje ati si worth it? Wewe ni nani wewe ndio ujue wewe si ati si worth it? Mi kwani mimi mwenye nilikuwa nafanya harusi, mi sijui ni worth it.
Mwenye ulikuwa unataka kufanya harusi na yeye si bibi yako.
Juni? Juni?
Huyo si bibi yako.
Wewe ndio unataka kumuoa?
Sasa mimi naweza wa kazini yangu ama naweza,
Unataka kumuoa? Kama hutaki kumuoa, mbona unasema si worth it?
huyo si bibi yako.
Pete, okay, pete wewe ndio ulikuwa unataka kumvalisha ama?
Si unisikize.
Aya, ongea basi. Ongea.
Kuna issue hapa katikati. Hivi kuna kitu inaendelea hapa katikati.
Eh, nini hiyo?
Kuna vitu supernatural zinafanyika hapa yenye wewe lazima utakae tu chini nikuelezee vizuri. Na wewe pia unielezee kitu yote unajua.
Eh.
Hiyo tu.
Umemaliza? Umemaliza?
Sasa tukiongeleshana hivi nani ataelewa mwenzake?
Hebu. Aya.
Mimi nitakufuata hata kama unaenda undersea. Enda hata huko undersea.
Hapana, mimi kuna vitu nilikuwa nafanya, wacha niendelee kufanya.
Mimi nitakufuata. Hiyo kitu unafanya maliza, nimekwambia maliza alafu tu nini?
Wacha niendelee kufanya.
Si unisikize.
Wacha niendelee kufanya. Sasa si wacha nimalize kenye nilikuwa nafanya.
Unamaliza kutembea.
Si kutembea, kuna kenye nafanya.
Amaliza, mimi nitakufuata basi. Unafanya nini hapa?
Kuna kenye nafanya, kuna kenye nafanya na kuna kenye nafanya.
Ni nini unafanya? Si uniambie nini unafanya?
Wewe si unaona kenye nafanya? Wewe angalia kenye nafanya.
Unatembea.
Ah, unaniharibia na sitamaliza.
Na kuharibia nini? Na kuharibia nini hapa?
Nikimaliza kutembea hapa Don atakuja. Wewe unaniharibia.
Nani atakuja?
Don atakuja hapa.
Tofia kwa.
Eh.
Alikwambia utembee alafu akuje.
Ah, unataka aje? Unashinda ukinifuata kila mahali, unataka aje? Achana na mimi bana.
Tukimaliza kutembea Don hebu kuja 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 kae basi hapa tuongee.
Achana na mimi. Ah, unaniharibia hapa walking pattern yangu bana.
Tafadhali.
Ni nini?
Kuja kae hapa basi tuongee.
Wewe unajua hapa kwenye unataka nikae ni wapi?
Mimi sijui. Basi tusimame hapa basi.
Nishachoka, hebu achana na mimi. Wewe ndio umeamua kenye itatokelezea ni shida yako. Unataka aje?
Nini natokelezea?
Ongea bwana uende. Ongea uende wachane na mimi. Ongea uende wachane na mimi. Ongea bwana, harakisha. Mimi nataka kutoka hapa.
Ona. Tunaweza sikizana. Najua ni basi ona nilikukosea, niliharibu harusi yako.
Tunasikizana, tunasaidiana. Tunasaidiana nini? Uliharibu harusi yangu.
Aya.
Sasa kwani hamkuwa mnanisaidia na roho moja ama mlikuwa mnataka kuharibu? Mlikuwa mnanisaidia ndo mkuje kuharibu ama shida ni gani?
Sasa si ungoje kwanza pia mimi nijieleze.
Unajua hata mjui venye mliniacha, mliniachanisha tu hivyo mkaniacha. Hamjui?
Na alikuacha ama si wewe ndio ulitoka hapa?
Sio jana, hata kabla ya jana. Hata kabla ya jana mimi nakwambia aje. Wewe na Riaga mlienda ushago na mkaniachanisha. Utasaidiaje mtu alafu umwachilie hivyo? Wewe ulikuwa unataka, mlikuwa mnataka ni survive mimi aje? Nyinyi mlikuwa mnataka ni survive aje? Hata wewe mimi siwezi kuja hapa nikusaidie leo na nikuachanishe. Unajua nalala wapi? Unajua nakula wapi? Haujui?
Basi si ulisema unaweza find a way venye unaweza ishi ama hukusema kitu kama hiyo.
Si nilifind a way na nilikuwa sawa, na si nilikuwa sawa, na si nilikuwa nakaa kwa church, na si nilikuwa naenda. Tulikuwa tunashinda huko wote.
Church gani?
Si wote? Wote tulikuwa tunashinda huko tunakuwa tu sawa.
Church gani hiyo ati woti?
Wote, what God did, what God will do. What God does, no man can do. Unaona?
Woti.
Ndo wote, what God does ministries.
Hiyo ni kanisa gani sijaisikia ati what God does ministries? Ama pia umeshaanza kwa hiyo kwenda kwa kanisa ya what God cannot do does not exist. Ya kina Madola. Unajua Madola?
Sasa mimi najua madola aje, mimi sijui madola. Hiyo ni kanisa nyinyi ndo mlinipeleka.
Sisi tulikupeleka kwa hiyo church ya woti.
Nyinyi ndo mlinipeleka kwa hiyo kanisa.
We.
Na huko ndo bado nilipatana na bibi yangu.
Rashid, hebu kumbuka jina ya kanisa tulikupeleka vizuri. Sisi tukakupeleka kanisa inajiita woti. Kanisa gani inajitanga woti ati what God does ministry? Hebu kumbuka vizuri kanisa sisi tukupeleka kanisa kama hiyo. Pastor hiyo kanisa anaitwa nani?
Don ndo mkubwa.
Eh?
Don ndo mkubwa.
Don ndo mkubwa kwa hiyo church. Sasa si mimi najua Don ninakaa ningekupeleka kwa kanisa yenye mtu mwenye anaitwa Don mwenye yako.
Don ni mkubwa, lakini huyu mwenye ulipata akitushikanisha jana, mwenye ulifanya atoroke, yeye ndio pastor.
Yeye ndo pastor kwa hiyo church.
Yeye ndo pastor. Yeye ndo pastor. Na
Ndo pastor kwa hiyo kanisa. Don ndo pastor. Mimi nilikupeleka kwa church yenye mtu mwenye anaitwa Don ndo pastor. Hebu kuwa serious.
unajua kitu moja?
And who is this Don?
Unajua kitu moja.
Don ni nani?
Unajua sasa ukishasaidia mtu, Unafanya, unashughulika na vitu zingine. Unasikia? Kuna vitu zingine unaweza jiingiza na ushindwe kuzihandle. Hii kenye wewe unaona unaweza nisaidia, inaweza kulemea.
Ni nini unaniambia naweza kukusaidia, naweza kunilemea? Kwa unajua kitu nafanya?
Kitu nani anafanya?
Wewe.
So wewe unajua kenye wewe unafanya, ndio maana ukakuja ukaniharibia harusi, si ndio? Ukatorosha bibi yangu, ukatorosha pasta. Ama ulifanya on purpose? Ama hata umeanza kutumwa?
Na nani? Rashid, nataka tusaidiane.
Sasa mimi najua aje.
Unaona penye niko hapa mimi natafuta Akinyi.
Lakini sasa kwa nini wewe umekuja na maswali mingi badala ya kuja kuniambia? Wewe unataka kujua vitu mingi badala ya kuja kuniambia Akinyi ako hapa na hapa.
Mimi kitu pia nataka kujua sana, nataka kujua huyu Don ni nani? Huyu Don ni nani?
Don. Don ni asubuhi.
Sitaki kujua Don ya asubuhi, nataka kujua huyu Don ni nani?
Don ni asubuhi. Don ni asubuhi jina jua ikitoka. Na Don ni mkubwa. Don. Unasikia Don? Don. Don.
Don ndo mkubwa wa kanisa inajiita what God akia nango.
Hebu nisikie. Unajua kitu ya kwanza hufai kuongea kuhusu Don sana. Na ukiongea kuhusu Don, unasema jina yake venye inafaa. Si unasikia, okay, kama venye unasema Jesus. Unasema Jesus Christ. Yesu Kristo. Hata ukiomba unasema kwa jina la nani? La mwanao Yesu Kristo tunaomba. Unapata watu wa kanisa ingine pia wakiomba wanasema Salamu Maria. Ukiongea kwanza hufai kuongea kuhusu Don.
Sifai kuongea, kwani Don ni nani?
Ndio maana wewe kwanza wewe haujawahi patana, sijui kama ushawahi patana naye, lakini wewe kama haujapatana mahali na Don na mkaelewana, haufai kuongea kuhusu Don, utajiingiza kwa vitu zenye hauwezi kujitoa.
Sifai kuongea kumuhusu yeye.
Hiyo ndio ya kwanza. Ndio maana mimi naona ni kama hata hii nikikuongelesha ni kama sielewi yani mi naona tu bibi mgani?
Na unajua uko na bibi mwenye ako na ball. Unajua uko na bibi mwenye ako na ball.
Bibi mgani? Ule msichana mwenye wewe ulikuja naye hapa. Kwa nini sasa unapenda tu kuniharibia maisha lakini? Mbona unapenda tu kuniharibia maisha kusema ukweli? Kwa nini?
Mimi ni ukweli nakuambia bro, si ati mambo na nini. Uko na bibi mwenye ako na ball.
Mimi hata mnanichokesha bana, mimi hata unanichokesha kusema tu ukweli. Wewe unataka tu kuniharibia maisha. Maisha yangu iko sawa, unataka kuniharibia maisha.
We, huyo Don alikuambia nini ndio ufanye harusi? Mbona alikuambia tu hii harusi ufanye harusi?
Wacha kuniharibia maisha.
We mbona umeamua tu kufanya harusi hapa kwa bush?
Wacha kuniharibia maisha. Mimi sijafanya harusi kwa bush.
Don alikuwa anakuadvise ufanye harusi.
Tafadhali. Tafadhali. Si mliniacha? Si mlinisaidia na mkaenda? Mlijua venye mimi na survive? Mlijua mahali mimi nakula?
Sasa nikuulize.
Na si kwani niulize aje? Wewe kwa maono yako haufurahii mimi nikiwa kwa kanisa?
Nafurahi ukiwa kwa kanisa, basi furahi kanisa yenye uko. Hiyo kanisa mimi sijaisikia kanisa iko inajiita hivyo.
Wewe kwani huwezi judge kanisa yenye haujaenda? Wewe ushawahi enda kwa hiyo kanisa? Ushawahi enda kwa hiyo kanisa?
Sijawahi enda, yes, but now tulete hii perspective Rashid, kanisa yenye nafanya mtu anafanya harusi kwa bushe.
Bush, wewe unaona kama hii ni bush?
Really?
Hebu angalia, angalia, angalia. Angalia venye vitu ni majestic. Angalia tu.
Nini unaona kitu majestic hapa?
Hapa hata helicopter zinapitanga hapa zikifanya patrol kila wakati. Kwani haukusikia sauti ya ndege hapa jana?
We hapa unaona majestic wapi?
Hapa ukiwa nje, hiyo ni parking kubwa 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 sana. Hata wewe uliona mkiwa hapa jana mlisikia sauti ya ndege. Hapa kila wakati patrol inafanywa. Hii ni garden ya wenyewe. Na hii place kama wewe haujaingia kwa hiyo kanisa na wewe sio member.
Sasa hii ni garden ya hiyo kanisa. Hizi vitu zote unasema wewe unaona kitu fancy hapa? Ah, tuko tu realize no, hii mti ni fancy. Hizi mimea hapa, hizi mamawe ni fancy.
Unajua kitu
Ama unaona ama macho zangu. Wewe unaona gorofa hapa?
moja ni wewe haujalearn ku appreciate nature. Haujalearn ku appreciate nature.
Kitu unaniambia ati fancy. Wewe unaona vitu fancy wewe hapo ukiangalia unaona vitu fancy.
Wewe kwako, unajua mimi okay, unajua kuna wakati mimi kuna
Wewe basi wewe sasa hebu angalia hivi kwote.
wakati
Ukiangalia hadi huku kwote, hata ukaangalia huku unaona tu maji. Hii sijui huku kuna mabush bush, miti. Hapa hii ndio mnakuja kusema harusi hapa kuna vitu fancy. Tukue tu realistic.
unataka
Si hata ukiangalia tu hivi kila mahali ni fancy kwako. Tukue tu realistic manze.
Unajua, Unataka tu kusikia.
Unajua unanishangaza. Sasa wewe kwa maisha yako yote,
Nataka hizi ni vitu sifai kusema.
Niambie tunaweza pata solution. Mimi nataka kazini yangu bro. Nataka huyo dem.
Kwani mimi sitaki bibi yangu?
Najua ni bibi yako lakini pia mimi namtaka, ni kazini yangu.
Wewe hutaki yeye, unataka pete.
Both. Nataka hiyo pete.
Unataka pete,
Hiyo pete kuna vitu inamaanisha bro.
Unataka pete.
Sasa unaona?
Unataka pete.
Acha nikuambie Rashid. Hapa tunaweza saidiana. Mi last time si nilikusaidia ama sikukusaidia? Tuonge tu kweli, si nilikusaidia? Muni ukiniambia tu Don ni nani, nijue tu Don ni nani kwanza. Nishajua Don ni nani na tuone venye itakuwa. Tunaweza saidiana bro. Hiyo chachu ni pele hata kama tunaweza enda penye hiyo chachi iko. Tunasaidiana penye hiyo chachi iko. Tunaweza saidiana manze.
Vitu zingine hauwezi.
Tunaweza saidiana. Mimi ndo nakuambia. Sasa kama hutaki kunisikia na hata nisikia.
Vitu zingine Collo. Eh?
Sasa na hata nisaidie kama huwezi nisikia.
Wewe utanisaidia?
Nitakusaidia, ndo maana nilikuja hapo kwa wedding. Kama hiyo wedding ingekuwa worth it, I promise ingekuja hapo.
Wewe unajua nilikuwa nimepromisiwa nini?
Ulikuwa umepromisiwa nini?
Unajua nilikuwa nimeambiwa vitu ngapi?
Ulikuwa umeambiwa nini? Manze, unaona hata hiyo kitu mlikuwa mnatumia hapa kama pulpit sijui nini nini. Hiyo ni sanduku ya Baba Jeff.
Hmm?
Unajua Jeff ule cameraman mwenye alikuwa cameraman wa mwenye ni cameraman wa Riaga. Mwenye anashikia Riaga cameraman. Amu mjui?
Nimemwona mara moja moja lakini
Hiyo kitu mlikuwa mnatumia hapo ni sanduku ya baba yake. Amu dhana kudanganya.
Sasa
Wewe unaniambia ni kitu fancy.
Wewe unataka kubadilisha story yenye kwa kichwa yangu na hivyo si hivyo venye iko.
Sitaki kubadilisha story iko kwa kichwa yako bro. Wewe una
Tuanze na kila kitu yenye unaona hapa, labda Don ndo aweze kusimamia, ndo aweze kununua, ama ndo aweze hata ile pete yenye unataka, hiyo pete ukiweza chukua hivi saa hii, hiyo pete uende nayo, Iko worth vitu mingi.
Na hiyo pete ilienda wapi? Ilienda wapi? Na Akinyi walikimbilia njia. Ama ndanganya?
Acha nikwambie kitu moja. Wacha kung'ang'ania vitu hauwezani nazo. Hii nayo unataka kunisaidia lakini nakuanga free kusema kila kitu, lakini hii nayo hautawezana nayo.
Bro, unajua
Collo, acha tu nikwambie ukweli, hautawezana nayo. Hizi ni naweza kuwa naweza kuwa Nisikie.
Bro, hakuna kitu sitawezana nayo hapa. Mimi ndo nakuambia kitu nakuambia.
Nisikie. Hivi. Sasa we unataka kunisaidia ama unatakaje?
Nataka kukusaidia, that's it.
Unataka nikwambie ukweli?
Yes. Uniambie Don ni nani? Mbona?
Unataka nikwambie ukweli?
Yes.
Alafu
Kumaanisha kuna ukweli.
Ukweli?
Kumaanisha kuna ukweli.
Wewe unajua ni vitu ngapi niliambiliwa?
Na unajua saizi uko na bibi na mtoto, uko na bibi na mtoto na wewe unakaa.
We msichana bwana, tafadhali wacha kushinda ukiniambia hapa ati niko na bibi. Sina bibi, sina mtoto. Mimi ndo nilikuwa nafaa kuoa na hiyo pete wewe ndo ulienda nayo. Na kama unataka kitu itakukula Collo. Kama unataka kitu itakukula nitakuambia.
Hiyo pete sikuenda nayo Rashid. Nisikize. Mimi sikuenda na pete yoyote. Bro. Sikuenda na pete yoyote. Kama naweza kuwa nimeenda na kitu bado nikuje nianze kukuuliza.
Kama unataka kitu itakukula Collo, nakwambia, nitakuambia. Unataka nikwambie ukweli?
Niambie hiyo kitu itanikula acha nikule. Kwani nini itanikula nini jai nikula?
Kanisa ndio hii. Harusi ndio hii.
Kanisa iko wapi?
Kanisa ndio hii. Ni triangle, angalia triangle.
Iko wapi?
Hapa juu kuna mali.
Wapi?
Ni triangle, wewe angalia, ni triangle nimekuchorea, ni triangle nimekuchorea. Sawa? Na ujue hii kitu yenye nakwambia itakukula.
Nini itanikula?
Mimi nakung'ang'ania, nakwambia vitu zitakusaidia, lakini wewe unataka kusikia. Ni triangle. Hapa juu kuna mali. Hapa kando kuna harusi. Hapa kuna kitu haifai kusemwa.
Ni nini? Sasa hiyo triangle ndo kanisa.
Ukizishikanisha hapa katikati ndio unapata what God does. Ukizishikanisha hapa juu utakuja kupata imali. Hapa kuna mali, hapa kuna harusi. Hapa kuna huyu mwenye nataka kukuambia.
Ni nani?
Nikikwambia itakumeza. Sifai.
Hakuna kitu itanimeza. Rashid.